Leo Oktoba 7, 2024 tumefika hapa katika kituo jumuishi cha utoaji haki Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Dodoma, ambapo ilikuwa ni kusikilizwa kwa kesi inayomkabili afisa wa jeshi la polisi Afande Fatuma Kigondo ambaye anatuhumiwa kuratibu kubaka na kulawiti kwa kundi la vijana wanne kumwingilia binti wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam, tukio ambalo lilitendeka mnamo mwezi Mei 2024 hapa jijini Dodoma. Leo hii tumefika kwa ajili ya kusikiliza kesi hiyo, ambapo kutokana na sababu ambazo zimetajwa na mahakama ni kwamba kesi hiyo imeahirishwa mpaka hapo itakapofika Oktoba 15, 2024. Hii ni Jambo TV. Mimi ni Emmanuel Charles na hizi ni ripoti za moja kwa moja kutokea hapa jijini Dodoma.
Waandishi wa habari, kama mtakumbuka hapo awali tulipewa taarifa kutoka ofisi ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Dodoma kwamba shauri la jinai kati ya Paul Kisabo na Fatuma Kigondo leo lisingeweza kuendelea na hatua za kimahakama kwa sababu lilikuwa halijapangiwa hakimu wa kulisikiliza. Na hii ilitokana na hakimu aliyekuwa akilisikiliza mwanzoni, Francis Kishenyi, kuhamishiwa mkoa wa Songwe. Sasa tulifanya majadiliano ya kina na ya muda mrefu na uongozi wa mahakama ya hakimu mkazi Dodoma, na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Jaji Mfawidhi wa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dodoma, Mheshimiwa Dr. Juliana Masabo, ilikubalika kwamba haraka iwezekanavyo shauri hili lipangwe kwa hakimu mwingine na liendelee kwa hatua ambazo zilikuwa zinatakiwa kufanyika. Kwa hivyo shauri lilipangwa kwenda kwa Mheshimiwa Nyamburi Tungaraja ambaye alikwenda kulisikiliza. Sasa kabla sijaendelea, nimshukuru sana Mheshimiwa Jaji Mfawidhi wa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dodoma, Jaji Dr. Masabo kwa uamuzi wake wa haraka na ambao kimsingi kwa kweli unafanya haki ionekane ikitendeka. Sasa baada ya kwenda kwa Mheshimiwa Tungaraja, hakimu mkazi wa Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma, tulikwenda na hoja kadhaa za kisheria. Hoja ya kwanza ilikuwa ni kutaka mtuhumiwa au mshtakiwa Fatuma Kigondo akamatwe kwa kudharau amri ya mahakama iliyomtaka awe anafika mahakamani kila wakati shauri dhidi yake litakapokuwa likiitwa. Leo hakufika. Na hoja ya pili tulitaka akamatwe na awekwe mahabusu kwenye gereza la Isanga hapa Dodoma kwa sababu za usalama wake, kwa sababu imekuwa ni utaratibu wa mahakama kutoa amri kama hizo pindi washtakiwa mbalimbali wanapokuwa wanakabiliwa na tuhuma ambazo hata kama zinadhaminika, lakini wanawekwa mahabusu gerezani kwa sababu za usalama wao. Kwa hiyo tutaka tufuate utaratibu huo huo, na kama jamii itakumbuka, mahakama sio mara ya kwanza kutoa amri kama hizo. Kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, kwenye kesi inayomkabili aliyekuwa meya wa Ubungo Boniface Jacob, mahakama ilitoa amri kwamba awekwe mahabusu bila kupewa dhamana kwa sababu za usalama wake. Kwa hiyo na sisi leo tulikuja na hoja hiyo. Na katika kujibu hizo hoja, wakili wa upande wa Fatuma Kigondo, wakili Mbunda, Shedrack Mbunda, alisema kwamba leo mteja wake hajaja kwa sababu anaumwa. Lakini hakuiambia mahakama anaumwa nini, anaharisha au anaumwa malaria, hilo halikuwekwa wazi. Lakini pia kulikuwa hakuna uthibitisho wowote wa kitabibu kwamba Fatuma Kigondo kweli leo anaumwa na hawezi kuja mahakamani. Kwa hiyo hayo majibu si tuliyapinga na tukaomba mahakama iyadharau na imuone Fatuma Kigondo amedharau mahakama, amri ya mahakama, na anastahili kukamatwa na kuwekwa gerezani. Lakini wakili Shedrack Mbunda hakupinga ombi tuliloleta mahakamani la kutaka mteja wake akamatwe na awekwe magereza akisubiria usikilizwaji wa kesi yake ambayo inaendelea kwa sababu za kiusalama. Sasa mahakama nadhani itakuwa ina kazi rahisi sana kwenye kutoa amri hiyo kwa sababu haikupingwa. Lakini ni muhimu umma ukafahamu kwa nini Paul Kisabo ambaye ni wakili wa Mahakama Kuu ameamua kuja mahakamani kuleta shauri hili na sio mkurugenzi wa mashtaka. Kama ilivyo kawaida chini ya ibara ya 59 B kubwa Ibara ndogo ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, utaona mwenye majukumu ya kuleta mashauri ya jinai mahakamani ni mkurugenzi wa mashtaka DPP kwa niaba ya jamhuri. Lakini wajibu huo hauko wote kwake yeye peke yake. Wajibu huo pia umetolewa kwenye sheria nyingine za nchi, ambapo kama itaonekana mkurugenzi wa mashtaka DPP anashindwa kwa makusudi au kwa upendeleo kutekeleza au majukumu kwa baadhi ya watuhumiwa, basi watu binafsi wanaweza wakaenda mahakamani. Na shauri la Paulo Kisabo dhidi ya Fatuma Kigondo limeletwa chini ya kifungu cha 128 kifungu kidogo cha pili na cha nne cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Na tukishafikisha hayo malalamiko, kwa Kiingereza yanaitwa complaint, unakuwa ni wajibu wa mahakama sasa chini ya kifungu cha 128 kifungu kidogo cha 5 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kuandaa mashtaka. Kwa hiyo mashtaka haya yako mahakamani kwa utaratibu ambao nimeueleza na ambao unaungwa mkono pia na kifungu cha 128 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Kwa hiyo ni kesi ambayo iko mahakamani kwa utaratibu rasmi, utaratibu sahihi, ndio maana imesajiliwa, imepangiwa na hakimu na amri mbalimbali za mahakama zimekuwa zikitolewa ili kulifanya shauri hili liweze kusikilizwa na baadaye kuweza kutolewa uamuzi. Kwa hiyo msipotoshwe hapa kwamba haya ni malalamiko tu, sio kesi. Ni kesi, ndio maana tuko mahakamani. Asije akawadanganya mtu kwamba sio kesi, ni kesi. Sasa baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili, mahakama imeamua kuahirisha shauri hili mpaka tarehe 15 mwezi wa Oktoba mwaka 2024, ambapo itakuja kutoa amri, itakuja kutoa uamuzi, of course, uamuzi wa yale ambayo tumeyaomba. Kigondo anakamatwa, anawekwa magereza kwa usalama wake au la. Lakini pia anapewa adhabu kwa leo kukiuka au kukaidi amri ya mahakama iliyomtaka kufika mahakamani na hakufika bila sababu za msingi. Hayo yatajulikana siku ya tarehe 15 Oktoba mwaka 2024 kwenye Mahakama Kuu ya Hakimu Mkazi Dodoma mbele ya Mheshimiwa Nyamburi Tungaraja. Ni kwamba hakuna shauri lolote la jinai linaweza likaendelea mahakamani pasipo mshtakiwa kufikishwa mahakamani. Na msimamo huu wa kisheria unapatikana chini ya kifungu cha 228 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, kwa Kiingereza the Criminal Procedure Act. Na lengo la kumfanya mshtakiwa afike mahakamani ili shauri liweze kuendelea ni lazima aweze siku ya kwanza atakapofikishwa mahakamani, wakati shauri ndo linaanza, akiri au akatae mashtaka ambayo yanamkabili. Bila hatua hiyo kufanyika, hakuna shtaka litasimama mahakamani. Na ndio maana leo unaona tumetoa wito kwamba Mheshimiwa Hakimu, kwa kuwa tayari kuna amri inayomtaka huyu aweze kufika mahakamani na hajafika, na amri hiyo ni halali mpaka itakapotenguliwa na mahakama nyingine ya juu. Kitendo cha mshtakiwa kutokufika mahakamani, amedharau mahakama na amefanya mahakama ishindwe leo kutimiza wajibu wake wa kuendelea na hatua zingine kwenye kesi hii. Kwa hivyo ni lazima akamatwe na apewe adhabu ya kudharau amri ya mahakama inayomtaka kufika mahakamani. Kama alikuwa anaharisha, ilitarajiwa mtaalamu wa masuala ya afya za binadamu kwa maana ya daktari angeleta ushahidi huo mahakamani ili mahakama iweze kujiridhisha, lakini sio wakili ambaye sio daktari alete maneno matupu mahakamani, kwa sababu mahakama haifanyi kazi kwa maneno matupu. Mahakama inafanya kazi kwa ushahidi. Kwa hivyo kama alikuwa anaumwa, ili aweze kuepuka adhabu ambayo atakabiliana nayo kama mahakama itaridhika na sababu tulizozitoa leo mahakamani, itabidi alete ushahidi. Na of course tayari ameshapitwa na muda, kwa sababu ushahidi alipaswa kuuleta leo, sio kesho au kesho kutwa. Atakiwa kuuleta leo kwamba leo mimi sijafika naumwa. Kwa hiyo tunachosubiri ni uamuzi wa mahakama, uamuzi mdogo tarehe 15 Oktoba kuweza kuona kama atachukuliwa hatua gani kwa namna ambavyo leo tuliendesha kesi yetu.